Kuna kampuni ambayo imeongozwa na watu kutoka Marekani wako tayari kufanya kazi, lakini serikali ya Ruto inakanyagia kila mahali break. Tunasema lazima hii kazi ilikuwa ianze dualing Nairobi Mombasa, ilikuwa ianze mwezi wa Julai na wamechelewa. Wangapi wanasema hii ni haki yetu kutengeneza hii barabara hii? Hakuna mchezo. Sijui kamati gani ya PPP na hii nini, pengine anataka kunyima hii kampuni ya Marekani apatie marafiki zake. Hatutakubali. Kwa hivyo hii ni kitu ya maana, ndio itafungua uchumi wa Kenya. Mimi nilikuwa nikidhani kama tungechukua wakati ule na yule jamaa tulikuwa tunasaidiana naye, hata badala ya kuweka standard railway gauge, number one priority was dualling of Mombasa Nairobi highway, alafu inapita inaenda upande wa Malaba mpakani wa Uganda. Lakini hawa jamaa wanakimbizana na wizi wa pesa, ndio hawataki kuweka priority. Hii malori yote hii ingekuwa sasa inasaidiana kwenda Mombasa, ni kama mtu ameamua kujimaliza. Kwa hivyo hii kitu ni lazima, wakichelewa, sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number one ni Mombasa Nairobi highway. Watu wetu hawache maneno. Na hiyo ikifanyika kama tauni yetu yote, hii yote matauni itapanuka. Kumbukeni mimi na Kibaki tulianzisha Konza City. Niguo kana tiguo? Hii watu hawa Kasongo wanakanyaga break, na mimi tukasukuma hata kwenye university moja imeanzishwa kutoka upande nchi ya Korea. Hiyo itaanza haraka iwezekanavyo because hiyo hawezi kuchelewesha Konza City. Na ili Konza City faulu, ni lazima maji itoke Thwake Dam iingie hapa Konza, ndio hii iwe city ya kuendelea mbele kujenga Kenya. Nimwambie ambayo tu nia yetu ilikuwa ni kubuni nafasi za kazi kwa watu wengi, lakini Ruto anaenda mwendo wa kinyonga. Ati kwa sababu Kalonzo akiwa vice president na Kibaki walianzisha Konza City. Hii itaenda mbio. Kwanza ikifanya dually, I'm told even Riara University have also come on board. Mheshimiwa Nzambia, tunakushukuru kwa msimamo. Mundu ume ono ndathi uthocia Kalonzo aenda mbungeni tumukonange mako. Yaani kuna watu wenye msimamo. Si mnasikia wengine wanaenda hata kukua, hatu wanasema Riggy G awe impeached. Nasikia wanasema Riggy G asiongee. Wapi? Itawezekana hiyo? Kwa hivyo lena tena naulizeni mjiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya. Isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani. Kenya ni Wiper, ni Kenya nzima. Si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama kwanza Wiper? Jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front. Ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu tunatoa ile, kwa sababu ile vijana walifanya ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa. Tunasema Patriotic Front, WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Riggy G akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe, kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama. Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people.